Mtameza hivyo hivyo ikiwa chungu. Hata sisi tulimeza hivyo hivyo jana. Jana mkisema Paulo shetani, kwanza hakuna andiko.
Kwa dakika 20.
Sasa mimi ni
Aya, alafu naomba kama ingewezekana leo, watu wengi wanaomba tuweze kuwa na wenyekiti wa pande zote mbili, lakini nimeona ya kwamba hilo lobby ni kama limekataliwa. Kama lingekubalika lingekuwa mzuri, kwa sababu mkutano ambao una haki unatakiwa uweze kutumiwa haki mpaka mwisho. Alafu ninaomba Onyango, watu wakitega, lakini unaweza kumwamini huyu si mbaya huyu, unaweza kumwamini, lakini Yariti siwezi kabisa. Sasa wewe naomba usitege kwa saa hii, kwanza niweze kutoa salamu alafu ndio uanze. Kwanza ni kumshukuru Mola Maulana, Mungu Mwenyezi anayetujalia uhai na kufika wakati kama huu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nitoe salamu zangu kwa ndugu zangu katika imani wa Kristo. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi. Na wale ambao hawajaweza kupata bahati, neema ya kuwa Wakristo, ndugu zetu ambao ni wa mkono wa kushoto, Waislamu, hamjambo. Sasa ninaomba uanze kunitegea muda wangu, nianze kupeleka mada. Mada yetu ambaye tuliomba jana ni mada ambaye iko na anwani Muhammadi, mtume ambaye anaaminika na Waislamu. Nani kampa utume? Nani kampa utume? Kitu ya kwanza, sisi ni tofauti sana na walimu wa Kiislamu, kwa sababu kitu ya kwanza tunatumia maneno laini, maneno yasiyo na matusi wala kejeli, kwa sababu tunaamini ya kwamba Muhammad ni mtume anayeaminika na Waislamu. Kwa hivyo tunapomkataa tunamkataa kwa hoja, wala sio kumtukana wala kumkejeli wala kutukana Waislamu wala kuwakejeli. Hatuna huo muda hata kidogo. Kile ambacho Waislamu wa hapa Isiolo mnafaa kuelewa, sisi katika imani yetu hatumwamini Mtume Muhammad. Labda leo muweze kufanya tumwamini baada ya kutoa hoja, sio kututukana ama kutukejeli. Kwa kutukejeli hamtatushawishi. Mnahitajika kutoa maneno ya hoja na kujibu hoja zetu ili muweze kutushawishi. Alafu kitu kingine ambayo naomba Waislamu, jana tulisikia kwamba hapa kuna mtu ambaye anaitwa Simba wa Dawa ama Simba ambaye ni wa mijadala. Tunamuomba leo tuende na yeye mpaka fainali. Lakini kwa sababu mimi namjua, najua saa hii ako kwa kichaka amejificha mpaka jioni. Wako hapa. Basi huyu ndiye nataka huyu. Huyu ndiye nataka huyu. Sina wasiwasi. Kama ningekuwa na wasiwasi singekuja. Na kwa sababu sina wasiwasi, uko hapa na mimi niko hapa. Sasa tunaomba ijulikane bichi na bifi leo. Kwa hivyo msipe mtu mwingine microphone, huyu peke yake. Tunaanza. Nimemchagua yeye. Si mnasema yeye ni Simba wa Dawa. Nataka huyu. Wewe kaa pembeni, nataka huyu mzee. Msomaji, kwanza nisaidie kitabu kinaitwa 10:26 Mathayo.
Ndiyo. Inasema 10:26.
Inasemaje? Mathayo.
Hii kitabu ni cha Mathayo, inasema hivi: basi msiogope, kwa maana hakuna neno lililositirika
Twende. Aha. Biblia inasema msiwaogope, kwa maana hakuna neno ambalo limesitirika ambalo halitafanyaje?
ambalo halitafunuliwa funuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
Halitafunuliwa. Twende. Wala lililofichwa. Kwa hiyo jambo lolote ambalo limefichwa lazima lijulikane. Leo tunaenda kujua ya kwamba Mtume Muhammad hajatumwa na Mungu. Sisi hatukatai ni mtume, lakini Mungu hajatuma yeye. Mungu hajatuma yeye. Na kama hajatuma yeye, ni nani amemtuma? Hiyo ndio swali la leo. Kitu ya kwanza, naomba unisaidie Qur'ani 22:75. Sikiliza hoja zangu, na ninaomba Waislamu walimu wenu wapite kwa hoja zangu, kwa hoja zangu wazijibu. Msomaji soma.
22:75 inasema Mwenyezi Mungu huchagua mitume
Inasemaje? Ndiyo. Kwanza, kitu cha kwanza, Mungu huchagua mitume. Ndiyo.
miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
Miongoni mwa malaika. Kwa hivyo kitu cha kwanza Mungu huchagua ili uwe mtume. Kwanza Mungu anakuchagua.
Mungu anakuchagua unakuwa mtume. Lakini mtu kudai ya kwamba ni mtume na hajachaguliwa na Mungu hawezi kutushawishi. Kwa hivyo mimi kwenye Qur'ani kuna maandiko mengi tu ambaye Mtume Muhammad mwenyewe anajisemea, mimi ni mtume, mimi ni mtume, mimi ni mtume. Yeye mwenyewe anajisemea, lakini hakuna mahali Mungu amemchagua Muhammad kuwa mtume wake. Muhammad mwenyewe anajisemea, mimi ni mtume, mimi ni mtume wa Mungu. Na sio Mtume Muhammad peke yake, wako wengi wanaodai kuwa wametumwa na Mungu, lakini Mungu hajawatuma, wao wenyewe ndio wanadai. Muhammad naye anadai ametumwa na Mungu, lakini hakuna ushahidi mahali Mungu anasema wewe Mtume Muhammad nimekuchagua. Kwa hivyo tunamkataa Muhammad kwa sababu hajachaguliwa na Mungu, yeye hajatumwa na Mungu, yeye ametumwa na nani? Hiyo jibu nitatoa kwenye mada. Msomaji, 3:33, kitabu kinaitwa Qur'ani 3:33 inasemaje?
Ndiyo. Inasema 3:33 Al-Karim inasema hivi: kumbukeni aliposema mke wa Imrani.
Twende. Inasemaje? Kumbukeni alipo 3:33 inasemaje?
Inasema hakika Mwenyezi Mungu
Hakika Mwenyezi Mungu.
alimchagua Adam
Kwa hiyo sisi hatuna haja na Adam, Mungu amemchagua. Mungu amemchagua Adam. Twende.
na Nuhu
Na Mungu amemchagua Nuhu. Ehe.
na kizazi cha Ibrahimu
Na kizazi chote cha Ibrahimu Mungu amechagua.
na kizazi cha Imrani babake Musa na Imrani mwingine babake Mariamu juu ya ulimwengu wote.
Twende. Maliza. Kwa hivyo hao hatuna shida na wao, wamechaguliwa. Lakini tunapofika kwenye Mtume Muhammad tunapata ya kwamba hajachaguliwa. Mungu hajachagua yeye. Yeye amejitangaza mtume au akatangazwa na wengine wakati Mungu hajamchagua. Kwa hivyo hoja yangu iko pale ya kwamba wapi Mtume Muhammad akachaguliwa na Mungu awe mtume wake. Hiyo ndiyo hoja yangu ya siku ya leo. Wapi Mtume Muhammad amechaguliwa na Mungu awe mtume wake? Msomaji, 20:13 Qur'ani inasemaje?
Ndiyo. Inasema 20:13.
Qur'ani
Inasema hivi.
inasemaje?
Inasema nami nimekuchagua kuwa mtume.
Twende. Unaona hapa ili andiko linasema nami nimekuchagua kuwa mtume. Nani huyu? Tulia. Nani huyu amechaguliwa awe mtume? Mungu amemchagua awe mtume. Anzia mstari wa 11.
Basi alipofika akaitwa,
Alipoitwa, alipofika akaitwa, wewe nani?
Musa, Musa,
Kwa hivyo andiko hilo, mimi nimekuchagua. Ni nani huyo?
Musa.
Musa. Hatuwezi kumkataa. Musa ni nabii wa Mungu, amechaguliwa. Ibrahimu hatuwezi kumkataa, amechaguliwa. Lakini tukifika kwa Muhammad hakuna andiko amechaguliwa, hakuna. Na likitoka leo Muhammad amechaguliwa na Mungu kuwa mtume, mimi leo nakuwa Muislamu. Mimi leo nakuwa Muislamu na waahidi. Muhammad akiwa andiko moja lipatikane kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi, Muhammad amechaguliwa na Mungu, leo nakuwa Muislamu. Ibrahimu namkubali, Musa namkubali. Msomaji nisaidie 38, 38, 45, 46, kitabu kinaitwa Qur'ani.
Ndiyo. Inasema
Tumepata Mungu anachagua mitume. Wapi Muhammad kachaguliwa? Soma tusikie.
na wakumbuke waja wetu hawa
Na wakumbuke waja wetu hawa Ibrahimu na Isaka na Yakubu walikuwa wenye nguvu.
Ibrahimu na Isaka na Yakubu, walikuwa wenye nguvu katika mambo ya dini na busara.
Twende.
Hakika sisi tuliwachagua,
Hakika sisi tulifanyaje?
tuliwachagua,
Kwa hivyo hao wote wametajwa, wamefanyaje?
wamechaguliwa.
Kuna mahali Muhammad ametajwa hapo?
Hakuna, hakuna
Kuna mahali Muhammad ametajwa? Kwa hivyo Muhammad hajafanyaje?
hajachaguliwa.
Tunaomba andiko Muhammad amechaguliwa na Mungu awe mtume. Ipatikane andiko leo ya kwamba Muhammad amechaguliwa na Mungu awe mtume. Sasa kwa sababu kwangu mimi Mtume Muhammad hajachaguliwa na Mungu awe mtume, ni akina nani waliomchagua Muhammad kuwa mtume? Hiyo ndio swali sasa. Msomaji, nisaidie maisha ya Mtume Muhammad.
Ndiyo.
Maisha ya Mtume Muhammad. Maisha ya Mtume Muhammad. Nisaidie ukurasa wa 5. Muhammad alipozaliwa Akiwa na siku 8. Unajua Waislamu leo wanatuambia Mtume Muhammad alipata utume kwa pango la Hira. Ati alitokewa na malaika Gabrieli kwenye pango la Hira, akaambiwa ikra ya Muhammad. Kabla Muhammad hajaenda kwenye pango la Hira akiwa na miaka 38 mpaka miaka 40 alikuwa ameshatangazwa kuwa yeye ni mtume, na sio Mungu alimtangaza, ni wanadamu waliomtangaza. Na ninatoa ushahidi hapa hapa leo. Msomaji soma.
Pale pale alfajiri alipokwisha kuzaliwa mtume,
Alipozaliwa Mtume Muhammad
alikwenda kuitwa babu yake kuja kumwona mjukuu wake.
aliitwa nani?
Babu yake.
Babu yake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ndiye babu yake Mtume Muhammad. Wakati Mtume Muhammad amezaliwa akaitwa babu yake akuje amuone mjukuu wake.
Babu huyo alifurahi sana na akamfunika funika manguo mjukuu wake, akajikongoja naye mpaka kwenye Alkaaba, akafungua mlango, akaingia naye ndani, akasimama akamwambia dua kwa mashairi mazuri ya Kiarabu.
Twende. Safi. Twende. Ndio. Huyu anayemwombea Mtume Muhammad dua ni Abdul Muttalib, ambaye huyu Abdul Muttalib hakuwa Muislamu, alikuwa anaabudu masanamu yaliyokuwa ndani ya Kaaba, nje na ndani, masanamu 360. Masanamu 360 yalikuwa ndani ya Kaaba. Abdul Muttalib alikuwa mwabudu masanamu. Sasa ameenda akamchukua Mtume Muhammad akaenda naye kwenye msikiti wa Kaaba, akaenda kumwombea dua. Msomaji twende.
Inasema kwa mashairi mazuri ya Kiarabu aliyotunga mwenyewe wakati ule ule.
Twende.
Kisha akarejea naye na jua bado halikuchomoza hata siku ya 7 au 8.
Twende. Hata siku ya 7 au 8.
Alifanya karamu kubwa sana na akampa mjukuu wake jina la Muhammad.
Twende. Akampa mjukuu wake jina nani?
Muhammad, yani mwenye kushukuriwa kwa vitendo vyake vizuri.
Twende.
Jamaa zake walipomuuliza sababu ya kumuita jina hili,
Jamaa zake walipomuuliza Abdul Muttalib, kwa nini umempea huyu mtoto jina Muhammadi?
aliwajibu ya kuwa anamtarajia afikirie cheo hicho cha kushukuriwa na kila mtu.
Ndio. Kwa hivyo Abdul Muttalib alikuwa amepanga ya kwamba Mtume Muhammad akiwa mtoto atakuwa nani?
Mtume
Abdul Muttalib alikuwa Mungu?
hakuwa Mungu.
Hakuwa Mungu. Na alikuwa ameshampanga Mtume Muhammad akiwa na siku 8 atakuwa mtume. Na alikuwa anaabudu masanamu kwenye Alkaaba. Alafu anakuja kutuambia hey, alitumwa na Mungu. Alitumwa na Mungu. Abdul Muttalib ni Mungu. Kwa sababu Abdul Muttalib ashampanga Muhammad kuwa mtume na akampa jina hilo Muhammad. Hilo jina Muhammad haikuwa limetumika tena bara Arabu. Lilikuwa la kwanza kupeanwa kwa nani? Kwa huyo mtoto wa Amina, mtoto wa Abdalla. Sema tusikie.
Inasema jina hili kabisa alikuwa likitumika katika nchi ya bara Arabu hata alipokuwa karibu atadhihiri mtume.
Ndio. Jina hili tupe habari.
Mapadri wa Kinasara
Mapadre wa Katoliki, mapadre wa Kinasara na makuhani wa Kiyahudi.
na makuhani wa Kiyahudi waliokuwa wakikaa bara Arabu walikuwa wakiwatayarisha majirani zao kwa katika nchi hii
Twende. Hao mapadre wakiwa na makuhani walikuwa wakiapia Waarabu aje?
wa Kiarabu waliokuwa wakiabudu masanamu, wakiwaambia karibu ataletwa mtume
Tupe habari. Wakiwaambiaje? Karibu ataletwa mtume.
katika nchi hii yenu, abadilisha hii ibada yenu mbovu ya masanamu.
Ndio.
Walipoambiwa hivi wale Waarabu
Walipoambiwa Waarabu, rudia, rudia, nini?
waliwauliza nini litakuwa jina la mtume huyo?
Ni nini litakuwa jina la mtume huyo?
Wakawajibu kuwa jina lake Muhammad.
Nani atakuwa nani? Na sasa Muhammad yako na siku ngapi?
7 ama 8 mtume.
Na ameshatangazwa nani? Alafu mnakuja kutuambia ati Mungu kamtuma ati akiwa kwenye pango la Hira. Uongo. Uongo abadan katan, uongo. Muhammad alikuwa amepangwa kuwa mtume na watu. Wa kwanza Abdul Muttalib, wa pili mapadri, wa tatu makuhani. Ninakuongezea wanne aliyehusika kwa utume wa Muhammad. Mungu hajahusika. Wa pili wanne anaitwa mke wake Hadija. Huyu mke wake Hadija si ati ya kwamba Mtume Muhammad alimwambia wacha nikuoe. Hapana. Hadija ndiye aliyeomba kuolewa na Muhammad kwa sababu alimwandika Muhammad kazi na akamwona Muhammad ni mwaminifu, anaenda anafanya biashara, analeta faida nyingi.
Huyo Hadija akamwambia nioe, nioe. Wakati huo Hadija alikuwa na miaka 40 na Mtume Muhammad alikuwa na miaka 25. Sasa wakati alipofikisha miaka 38 akahamia majabalini huko Maka. Saa hiyo amemuoa Hadija ambaye hatujui alimuoa Hadija kwa sheria ya dini gani, kwa sababu Hadija hakuwa Muislamu, Muhammad hakuwa Muislamu, na walikuwa tayari wameoana. Walioana kwa sheria ya dini gani? Kwa sababu Uislamu unapatikana kwa pango, Hadija hakuwa kwa pango. Hadija amekuja kusilimu wakati Mtume Muhammad ametoka kwa pango, amekuja kusilimishwa. Msomaji, nichukulie Wakeze Mtume.
Ndio.
Kitabu kimeandikwa na Shehe Abdalla Farisi katika historia ya Mtume Muhammad, ukurasa wa 12. Mtume Muhammad sasa akitoka kwa pango. Unajua leo Waislamu wanasema kwa pango Muhammad alitokewa na malaika, lakini Muhammad akitoka kwa pango hakujua nani kamtokea. Lakini leo Waislamu wanatuambia ni malaika, lakini Muhammad yeye hakujua aliyemtokea kwa pango. Mwenye alimtokea kwa pango alimuvinya bafu, kamwambia ikira ya Muhammad, soma. Muhammad anasema sijui kusoma. Kama ni malaika angejua Muhammad hajui kusoma. Inakuwaje malaika wa Mungu hajui Muhammad hajui kusoma, anamlazimisha soma, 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 huku anamfinya bafu. Mtume Muhammad akitoka hapo anatoka akiwa na homa, alafu akienda kwa Hadija anamwambia nifunike manguo, nifunike manguo, nifunike manguo gumbi gumbi. Wewe umewahi kuona Musa ametokewa aina hiyo? Ati amevinywa bafu akipata utume nani? Daudi alifanya utume akivinywa bafu. Muhammad peke yake ndiye anavinywa bafu, na mwenye anamvinya bafu hajui ni nani. Anatoka kwenye hapo anaenda kwa Hadija. Tupe msomaji.
Mtume alipomchukua usingizi, alitoka Bibi Hadija akaenda kwa yule jamaa yake Bwana Waraka bin Nawfal.
Ndio. Tuende anzia hapo alipotoka kwenye pango.
Inasema basi mtume akafanya hofu,
Inasemaje? Mtume akafanya hofu.
akarejea kwa mkewe,
Kwa hivyo mtume akitoka kwa pango ako na nini?
akona hofu.
Ako na hofu. Malaika alipotokea wote alimwambia usiogope, mimi ni malaika Gabrieli. Huyu ni malaika yupi huyu ambaye hakumtolea Muhammad hofu mpaka akatolewe na mkewe? Mkewe alikuwa nabii? Pana. Mkewe alikuwa tu ambaye hana dini. Alikuwa hana dini. Alafu sasa atedie anamtolea Muhammad hofu. Anamwambia huko kwa pango umetokewa na malaika. Umetokewa na malaika walikuwa na yeye. Si Muhammad alikuwa peke yake. Hadija anaigilia wapi kwa mambo yaliyotokea kwa pango na hakuweko? Tafadhali, tafadhali Waislamu, hili lazima mtuambie, Hadija anaigilia wapi kwa yale maneno yametoka kwa pango? Tupe habari.
Inasema na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda.
Ndiyo. Muhammad akapatwa na nini?
Homa.
Nani alipata utume akapata homa? Nani? Ni Daudi ama ni nani? Kwa nini Muhammad utume wake anapata na homa? Endelea.
Inasema ikampanda akataka afunikwe manguo, mara akawa anatetemeka kwa nderema na anaweweseka na kusema, najihofia nafsi yangu, najihofia nafsi yangu, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani.
Inasemaje? Ndiyo. Maliza. Rudia. Rudia. Kufanyaje? Kwa hivyo Mtume Muhammad akitoka kwa pango alijua nani amemtokea.
Shetani.
Alafu nyinyi mnatuambia malaika, wakati yeye anasema shetani kamtokea. Shetani Muhammad mwenyewe, sio mimi Dasha. Msikasirike na mimi. Muhammad mwenyewe anamwambia mke wake Hadija, nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Alafu nyinyi leo mnatuambia ni malaika. Malaika anawezekanaje awe shetani? Msomaji, Wakorintho wa pili, na usifunike hiyo kitabu.
Ndio.
Wakorintho wa pili 11:14.
11:14
Unajua mlicheka jana mkisema Paulo ni shetani na andiko hata hamna. Leo ni mtume wenyu tunajadili hapa. Mkuki kwa nguruwe mchungu, mtamu kwa mwanadamu mchungu. Soma tusikie.
inasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe, maana shetani mwenyewe, maana shetani mwenyewe hujigeuza mfano wa malaika wa nuru.
Inasemaje? Wala si ajabu. Rudia. Rudia. Hufanyaje? Awe na Muhammad kwa pango
Alitokewa na nani akisema?
Shetani, malaika,
Na hawa wanasema nani? Kwa hivyo shetani alijigeuza akawa na ni nani alimtokea?
malaika, Muhammad, shetani, malaika, shetani.
Nani alitokea Muhammad? Hawa wanasema na ni nani? Shetani ndiye alitokea Muhammad. Mutameza hivyo hivyo ikiwa chungu. Hata sisi tulimeza hivyo hivyo jana. Jana mkisema Paulo shetani, kwanza hakuna andiko. Sasa mimi ni kwani tulitoa fujo? Sisi tuliwaacha muongee na mkamaliza. Na nyinyi leo mtangojea tumalize sawa sawa.
Malize kabisa.
Kwa hivyo tunaona hapo msomaji, ende ukurasa wa 13 tuongeze watano.
Ndio inasema ndipo alipomchukua mtu usingizi, alitoka Bibi Khadija.
Ndio. Ndio.
Tulieni hapa kidogo.
Wewe msipigie mkelele hapo msomaji.
Inasema nenda kwa yule jamaa yake Bwana Waraka bin Nawfal, padri wa Kinasara, akamjuvia.
Twende. Padre wa Kinasara wakamjuvia haya.
Yule padri akamwambia, utume huo kesho apate utume mumeo, utume huo kesho apate utume mumeo.
Akamwambiaje? Utume huyo ati nini? Nani kampa Muhammad utume?
Bwana Waraka bin Nawfal,
Waraka bin Nawfal alikuwa nani?
padri wa Katoliki
Kwa hivyo Muhammad ametumwa na Waraka na Hadija na Abdul Muttalib na mapadri, sio Mungu.
na Abdul Muttalib.
Hakuna mahali Mungu amemchagua Muhammad kuwa mtume. Muhammad ametumwa na watu, sio Mungu. Asante.
Inna lillahi. Lakini kuna kitu nimefurahia walimu. Wanasema jana walifanya nini? Waliumia sana. Takbir! Sasa bado hujaumia, hiyo ni kuteta tu. Ya jana ilikuwa ni trailer. Movie bado movie ni leo. Sasa utakipata. Kwa hivyo mwalimu, kwanza nisomee kitabu cha Mithali 18:17. Na kabla hajasoma, naomba tafadhali tupangilie muhadhara kidogo. Ni wewe ndio unapanga? Mimi ndio mwenyekiti. Haya, naomba tupangilie muhadhara kidogo Waislamu. Naomba hapa nyuma kwa msomaji tusonge nyuma tafadhali. Piga step mbili nyuma. Piga step mbili nyuma. Tusipoteze wakati. Dakika za mwalimu wa Kiislamu zinaingia saa hii. Naomba turudi nyuma kidogo. Piga step mbili nyuma bado hapa kwa msomaji. Step mbili nyuma tena, tena nyuma tena. Na hapa pia kwa walimu wa Kikristo naomba tusonge nyuma. Tusipoteze wakati wa Uislamu. Tusonge nyuma kidogo tu. Ama mkae chini kama mashekha hapa mashallah. Haya mwalimu nisomee hiyo.
Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa na haki,
Ehe. Dasha amekuja hapa amepiga kelele, amejitetea kabisa. Mpaka Wakristo wameona kama Dasha amezungumza maneno ya kweli kabisa. Endelea.
lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Lakini jirani yake, hebu njoo mchunguze huyu mzee wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi ajma'in wa ba'd. Aya, mwenyekiti, unaweza ukaanza muda wangu. Nimeandika hoja za huyu bwana hapa nikidhani kuna jambo la maana anafundisha. Naomba turudie hizi hoja alizoziandika, alafu wewe mwenyewe kama Mkristo na Muislamu, hebu jijazie kama hii kweli anasema ukweli ama anasema uongo. Kwanza alianza hivi ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tujue ni mtume, tutoe andiko ya kwamba Mtume Muhammad amechaguliwa na yeye atakuwa Muislamu, au sio?
Amezoea kusema hivyo, lakini amzoea
Ndio amesema, sio? Sasa sikiliza, naomba mtu mwenye akili asikilize vizuri. Hakuna aya moja hata ndani ya Qur'ani ishawahi kusema Isa amechaguliwa. Hakuna aya moja inayokusema Idris amechaguliwa, lakini wote ni mtume wa la ilaha.
ila Allah.
Lakini je, Mtume Muhammad amechaguliwa na Allah? Ndacha ametoa andiko bila kujua 3:33 Qur'ani, hapo amechaguliwa mtume. Sikiliza vizuri.
Inaonekana dozi ya
Wewe ulikuwa hujui, umeanza na hiyo andiko na ndio ilikuwa majibu ya dakika zako 20 zote.
uchungu.
Twende vitu.
Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Noa.
Mwenyezi Mungu alimchagua Adam Kisha akamchagua na Nuhu. Endelea.
Na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imran.
Rudia.
Na kizazi cha Ibrahimu.
Katika kizazi cha Ibrahimu nani yupo?
Mtume Muhammad
Kumbe Mtume Muhammad ni kizazi cha nani?
Ibrahim.
Na Allah amechagua kizazi cha nani?
Ibrahim.
Kwa hivyo mtume amechaguliwa na nani?
Allah.
Khannas, kuja usilimu kama wewe ni mkweli.
Hawezi.
Takbir! Yaani mada andiko ya kwanza aliyotoa ndio imeisha mada. Akasema tena, angalieni mtamcheka huyu sana leo. Jana ilikuwa tumechimba kaburi ya Ukristo. Leo tunafuka. Tunafukia na tunazika Ukristo leo ndo inna lillahi.
There is time.
Sisi tulikuwa tunaingia tu katika Biblia jana na Qur'ani. Na ni kweli kama alivyosema jana, anasema tumekubali Paulo ni ibilisi, lakini leo na sisi tutawaumiza kama mlivyotuumiza jana.
Ndio maana katafuta uongo.
Leo ndo tunawamaliza. Ndio maana leo mumemuona akisoma andiko mingi ya Qur'ani ama ya Biblia, anasoma wake za mtume, anasoma sijui vitabu gani ambazo ziko pale.
Ati Jibril hakusema.
Kwa sababu gani anasoma? Anasema jambo la kwanza, nataka kila mmoja asikilize. Anasema Mtume Muhammad alikuwa katika pango, akatokewa na malaika. Yeye akasema akatokewa na Ibilisi, au sio?
Yeah.
Kwa maneno yake akaambiwa ikra, soma. Akasema mimi sina maarifa ya kufanya nini?
So
Ya kusoma. Angalieni vizuri haya maneno 29:12 Isaya. Mungu alishamzungumzia Nabii Muhammad, na hii maneno ya kuambiwa ikra aliambiwa katika Biblia kabla ya Qur'ani.
alafu akasema
Twende vitu. Sasa utuambie Mungu wa Biblia alikuwa Ibilisi akimwambia Mtume Muhammad ikra. Khannas.
Utabiri hiyo ngapi?
Twende vitu.
29 12 inasema hivi.
12. Ndiyo.
29 mstari wake ni wa 12.
Safiri baba.
Nimefika.
Ehe.
Inasema kisha chuo hiki apewa mtu asiyejua kusoma,
Ndiyo. Kisha ndiyo. Ambaye hajui kusoma, na Mtume Muhammad ni nabiyul ummi, asiyejua kusoma na kuandika. Endelea.
akaambiwa kisome tafadhali,
Akaambiwa ikra, akasemaje?
akasema siwezi.
Akasema mimi siwezi kusoma. Takbir!
Allah,
Kwa hivyo Mungu wa Biblia mwenyewe amesema Mtume Muhammad ameambiwa ikra, akasema sijui kusoma.
soma
Kama vile Ndacha alivyosema vizuri kabisa, Mtume aliambiwa ikra, akasema hajui kusoma.
kusoma.
Tatizo lake ule aliyemwambia ikra ni Ibilisi. Sasa ukuje utuambie huyu anayesema kwenye Biblia ni Ibilisi, ili tujue kama ni Ibilisi. Na Yesu pia katumwa na nani? Ibilisi. Haiwezekani, wote wametumwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio msimamo wetu.
Anasema malaika kusema, Khadija ndo alisema,
Anasema malaika hakusema. Hebu tuende kwenye malaika kwanza mwanangu. Ai, nimesahau hiyo. Twende vitu.
haogopi.
Malizia hiyo.
Tumetangulia kusema katika sura Duha,
Angalia, angalia, sikiliza vizuri. Ndio ufundisho wa Qur'ani. Usisome na suti za kuomba, soma kwa ikhlasi. Twende vitu.
na usitumie uongo, tumia hoja.
Alafu anasema eti si tunatumia maneno mabaya. We jana uliposema oh tumevaa miwani ya mbao, si tuliongea?
Anasikia uchungu
Sasa wewe ukivaa suti yako ya Gikomba shida iko wapi?
sauti inaenda chini.
Twende vitu.
Inasema Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume
Ndio. Alayhi wasallam. Ehe. Kabla ya kupewa utume.
alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi wa kuwaona wajamaa zake katika upotofu, naye hajui namna ya kuwaongoa.
Ndiyo. Safi. Ndiyo.
Mwisho alihamia jabalini karibu na Makka,
Alihamia jabalini karibu na Maka.
akawa anaabudu na kufikiri kumwomba Mwenyezi Mungu amwonyeshe njia ya uongofu.
Naam. Naam. Safi.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabal Hira karibu na Makka katika kuabudu, mara akamtokea malaika, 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 akamwambia, sio Ibilisi, malaika.
Basi. Ndiyo. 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 Mara. Nani? Nani? Sio nani? Mwalimu wangu sio nani? Ni nani? Ndacha unasikia ama unajikuna kuna?
Tena
Sio malaika, sio ibilisi, ni malaika. Endelea.
akamwambia mimi ni malaika.
Endelea.
Sema, akamwita, ewe Muhammad,
Ndiyo. Akamwambia, ewe Muhammad, mimi ni Jibrili na wewe.
mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir! Kwa hivyo ujumbe inaletwa na nani?
Jibril malaika.
Sasa nataka nitumie akili yake, nirudi nyuma kama anavyofikiria yeye. Anasema hivi, Mtume alitoka pangoni akaenda kwa mke wake.
Mke wake akamfunika funika akasema, naogopa nafsi yangu kuchezewa na nini?
Na shetani.
Hebu nikisema sasa hivi naogopa nipoteze hii mic, nishapoteza?
Hapana.
Sasa nikisema naogopa kuchezewa na shetani, nimechezewa na shetani?
Bado.
Maana yake najilinda ili nisifanye nini?
Nisichezewe.
Hii kwanza umemsifu Mtume Muhammad, asante, kwa sababu mtume amejichunga, hataki mambo ya ushetani. Nyinyi ndio mnataka.
Kuna mwingine shetani alimtaja.
Tulia sasa, tusiende huko, huko ni baadaye, namwachia mzee wangu hiyo. Huko usiende. Akasema hivi, akasema Mariamu, Khadija akamwambia, alafu kuoana kwa Khadija namna walivyoana, awe na mali asiwe na mali, usiingililie ndoa ya watu, ingililie utume. Tunaongelelea utume. Ushai kusikia tukiongelelea ndoa ya Yesu hata kama ni senior bachelor? Hajawahi kuoa. Hatujawahi kuongelelea hiyo. Alafu unaambiwa Yesu ako na bibi na mtoto. Hiyo mimi sina, shekhe atakuja kukufundisha. Khadija akamwambia, jibashirie, hizi ni dalili za utume, unawezekana wewe ni mtume. Sasa nikuulizeni swali, hapo ni Khadija amempea utume?
Anasema Khadija na Waraka akamwambia Waraka.
Mfano ukikuja ukaniambia jambo nikwambie jibashirie bwana, uko na hikma, mimi ndo nimekupea hikma. Amemwambia tu jibashirie, hajamwambia congratulations.
Daktari anamwambia mke wako congratulations.
Hiyo ni kawaida. Hata wewe ukipata jambo nzuri sasa hivi unaenda kwa mke wako kwanza, uendi kwa mpango wa kando kama nyinyi, unaenda kwa mke wako unamwambia.
Daktari
Umenielewa? Kwa hivyo mtume alimwambia mke wake, mke wake akamwambia jibashirie kwamba wewe ni nani? Ni mtume. Hajamwambia nimekuchagua wewe ni mtume, hakuna hiyo aya. Na huyu kipara anajua.
anasema mtume
Waraka bin Naufal, tunarudi kwenye Waraka bin Naufal. Waraka bin Naufal alipoona zile dalili za Mtume Muhammadi akamwambia kwamba bila shaka wewe ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Hajaendelea kwenda chini, Waraka anamwambia natamani nikiwa hai wakati unatangazwa kuwa mtume nikusaidie wakati watu wanakupinga. Yaani huyu ni Mkristo, amesoma kitabu yao, ameona ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa la ilaha illa Allah. Mwalimu wangu 42:13 Qur'ani.
nipo amekupeni sheria ya dini ile ile.
Na hii ni swali ya kukujibu. Babu yake mtume alipompeleka mtume kwa Kaaba alikuwa anamuombea vipi? Ni sheria walikuwa wanafuata za dini za Ibrahim alayhi salam. Hakuwa anamwombea dini ya kikafiri. Khadija hajawahi kuabudu sanamu wala hakuwa kafiri kama unavyosema wewe. Wewe ndiyo kafiri. Kawaida ya mwizi anaita watu wengine mwizi kabla aitwe nani? Kawaida hiyo. Na huyu anaitana wengine kafiri kabla aitwe nani? Twende vitu.
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe
Safi. Ndiyo. Na hiyo ndio alifunuliwa Mtume Muhammadi
na tuliomuhusia Ibrahimu
na tuliomuhusia Ibrahimu.
na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Safi. Ndiyo. Wala. Kwa hivyo haya yote ni Mwenyezi Mungu anatuonyesha Mtume Muhammad ibada walizokuwa wakizifanya, na mtume alivyokuja Maka akakuta wanaabudu sanamu, alizitoa zote nje, akawaambia kwamba hizi ni ushirikina. Ukweli uongo Waislamu?
Anasema padri ndo alijua. Eti padri alijuaje?
Padri alijuaje? Padri alijuaje? Alijuaje huyu ni mtume? 13:43, twende kwenye padri alijuaje?
Padri alijuaje?
Twende vitu baba.
Kamsumbua anasema kuru, wewe si mtume.
Ndiyo. Naam. Alafu kuna mic, kuna speaker haifanyi mwenyekiti. Kuna speaker haifanyi, naumia hapa. Kuna speaker haisikiki kabisa.
Wewe si mtume.
Hii haifanyi. Simamisha muda basi. Wamekanyanga kanyanga mic hapa. Hii pia haifanyi. Hii sasa imeanza kufanya. Sawa sawa.
Waislamu, naomba tafadhali, hapa kuna spika ndio imefunikwa, naomba turudi nyuma, turudi nyuma kidogo, tusipoteze wakati wa walimu wetu. Hapa kwa msomaji pia, step moja nyuma tafadhali, tusonge nyuma tafadhali, tafadhali. Naam, tusonge nyuma tena, tusonge nyuma tena kiasi tu.
Mimi mtume tu ndo anasema mimi kama vile Paulo yeye ndo anajisemea.
Hapa tusifunike hii spika, tusifunike hii spika,
33:45.
Sitaki kumtetea Paulo na mtume.
naomba hapa turudi nyuma kiasi.
Yaani Mwenyezi amesema mtume anasema yeye tu ndo anajisemea mimi ni mtume.
Wacha tutengeze mkutano, dakika zake nimeshikilia.
Nataka kupiga hiyo Mwenyezi Mungu ndio shahidi.
Songe nyuma, sawa.
Alafu sipokee ushahidi kwa binadamu.
Mwenyezi Mungu ndo anampea utume.
1 2, sawa.
Nipatie hiyo andiko, sipokee ushuhuda kwa binadamu.
Haya, ustadhi.
Naam, asante sana. Anzisha muda wangu sasa. Mwenyezi Mungu anasemaje? 13:43 Qur'ani kwanza, tuendelee.
Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Safi. Endelea.
Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi
Sema Mwenyezi Mungu kwanza ndiyo shahidi wa kwanza
baina yangu na baina yenu
baina yangu na baina yenu.
kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye ilmu ya kitabu,
Safi. Yule mwenye elimu ya kitabu kama yule padri Waraka bin Naufal.
aliyesoma Torati iliyo sahihi
Waraka bin Naufal amesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi, ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
humo. Kwa hivyo wale ambao ni wasomi wanajua Mtume Muhammad ni mtume wa la ilaha, lakini makafiri wanajua yeye si mtume wa la ilaha.
Illa Allah, illa Allah.
Kwa hivyo hii iko wazi, ndio maana Allah amesema haya maneno. Kisha Mwenyezi Mungu anasema mimi Mwenyezi Mungu ni shahidi. Najua watakuja hapa wanasema kama Mungu ni shahidi, nani alimtuma ili Mungu akuwe witness? Tunamuuliza Yesu. 5:38 tunaenda sasa. Mungu mwenyewe anasemaje?
Inasema 42, inasema 5:41, mimi siupokei ushuhuda wa wanadamu.
Twende vitu. Naam. Naam. Safi.
Na inasema mimi siupokei utukufu wa wanadamu,
Naam. Na ushuhuda wa wanadamu. Endelea.
lakini mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala nyinyi hamnipokei.
Naam. Naam. Kwa hivyo Yesu mwenyewe anataka nani akuwe shahidi? Na Mtume Muhammad shahidi wake ni nani?
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo usikuje kusema oh, nasi ndo walimtuma tunataka shahidi. Hakuna kitu kama hiyo. Ushaingia chaka la pori. Napiga kibiriti sasa. Mwalimu wangu, namalizia na hili ili niingie kwenye Biblia nikuonyeshe wale waliosoma Qur'ani, ya waliosoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi.
Naam.
Moja tu, jambo moja nataka nitoe katika akili ya Waislamu na Wakristo. Anasema hivi, babu yake mtume ndiyo alimpea jina Muhammad, na jina hiyo haijawahi kuwa katika Uarabu yote na dunia yote, si ni ukweli? Na kwa sababu yeye ndo alimpatia jina Muhammad, hafai kuwa mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Sikiliza 19:7 Qur'ani. Allah anamwambiaje mtume wake mwingine? Jina lake lilikuwa na watu au ilikuwa ni ya kwanza? Lam naj'al lahu min qablu samia. Twende vitu.
Inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya.
19:7 baba.
Inasema hivi 19 aya yake ni ya 7.
Naam. 19:7.
Samani imefika, akaambiwa ewe Zakaria, tunakupa habari njema
Naam. Ewe Zakaria, tunakupa habari njema ya kwamba utazaa mtoto, jina
ya kuwa utazaa mtoto jina lake ni Yahya,
lake huyo mtoto ni Yahya. Endelea.
hatujafanya kabla yake
Mungu anasema hiyo jina ya Yahya haijawahi kutokea kabla yake.
aliye na jina ya namna hilo.
Kwa hivyo ni kama Mtume Muhammad jina lake ilikuwa unique kama ya Yahya ilivyokuwa. Njoo hapa utuambie kama Yahya alikuwa ametumwa na shetani.
Ama Zakaria ndo alikuwa mtume.
Tatizo yake tu jina, yani hoja yote tatizo yake ni Waraka bin Naufal kusema kwamba mtume atakuwa mtume. Tatizo yake ni Khadija kumwambia kwamba jibashiriwe ni mtu. Hiyo ndo shida.
Lugha
Hiyo ndo tatizo yako Ndacha, kwa mashida yote duniani. 4:21 Galatia. Hii ndo inafaa kuwa shida yako. Deal na hii. Twende vitu.
4:21 kitabu ni cha Wagala.
Naam.
Inasema hivi,
Wewe deal na hii, wachana na Qur'ani, uwezani nayo. Bahari kubwa hiyo. Twende vitu.
niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria,
Mungu anauliza, niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria.
je, muisikii sheria?
Je, nyinyi wa Kristo hamsikii sheria ya Mungu?
Kwa maana imeandikwa ya kuwa
Kwa sababu imeandikwa ya kwamba
Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
Ibrahimu alikuwa na watoto wawili, na ndio Mungu akasema anachagua kizazi cha Ibrahimu. Alikuwa na watoto wawili. Endelea.
mmoja kwa mjakazi na mwingine wa uhuru.
Endelea.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili na yule mwingine wa ahadi.
Endelea.
Mambo haya husemwa kwa mifano,
Mambo haya ya hawa watoto wawili inasemwa kwa mifano. Endelea.
kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili,
Hawa watoto ndiyo maagano mawili ya Mwenyezi Mungu, na hakuna mtu anatakiwa kuvunja agano la Mungu. Safiri.
moja kutoka mlima Sinai,
Mmoja anatoka mlima Sinai.
lizalo kwa utumwa ambao ni la Hajiri.
Asante.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai Arabuni,
Maana Hajiri ulioko. Kumbe ahadi ya Mungu inaenda utume wapi? Mungu ameichagua kwa Biblia ama kwa Qur'ani?
Arabuni, kwa Biblia
Kumbe hata kwa Biblia Mtume Muhammad amechaguliwa na la ilaha.
illa Allah.
Njoo ufute Biblia Khannas. 1:13 wa Efeso.
1:13.
Huwezi kumpinga Nabii Muhammad. Biblia yote imejaa Nabii Muhammad.
Huu ni padri aliyesoma padri Paulo, padri alisoma
Wewe unakimbia kwa padri wakati Biblia iko wazi.
Yesu mwenyewe anasema, leo nitakuonyesha Yesu mwenyewe akimtaja Mtume Muhammad kwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sio kama wewe hapo unaingia kwenye Facebook hapa kudanganya watu. Twende vitu.
Waefeso 1:13 nimefika, inasema hivi mstari wa nyinyi pia katika huyo
Ndiyo baba. Naam. Nyinyi pia katika huyo.
mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi, yeye aliye mtakatifu,
Safi. Ndiyo. Naam. Safi. Angalia, ametiwa muhuri na Roho wa Mwenyezi Mungu wa ahadi. Na ukisikia roho maana yake ni Mungu. Biblia inasema Mungu ni roho. Kwa hivyo ni roho, ametiwa muhuri na Roho yule wa ahadi. Endelea.
aliye Arabuni,
Ambaye huyo ambaye tunazungumziwa katika Biblia yuko wapi?
Arabuni,
Yuko Maka Arabuni. Endelea.
ili kuleta ukombozi wa milki yake.
Tena anakuja kuleta ukombozi wa milki yake. Waislamu takbir.
Allah, kwa sifa ya utukufu wake.
Endelea. Kwa sifa ya utukufu wake. Badilisha hiyo Biblia, nisomee Efeso 1:13 Biblia nyingine.
1:13 hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Inasema hivi, acha nifike mara moja, nishafika.
Badilisha hiyo.
1.
1:13 Efeso.
Tena ninyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu.
Naam. Ninyi pia katika huyo. Safi. Tena habari njema ya uokovu. Ukitaka uokovu sikiliza, wacha kusinzia. Endelea.
Tena mmekwisha kumwamini yeye
Tena ni lazima, ni must, ni lazima umwamini yeye. Ukisikia yeye ni binadamu. Endelea.
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi, aliye mtakatifu,
Safi. Tena Mtume Muhammad ni mtakatifu, ndiye
ndiye aliye arabuni ya urithi wenu.
Kwa hivyo huyo ndiye aliye Arabuni, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo andiko huwezi kufuta, imekauka na imeandikwa.
Sawa, endelea.
Mwalimu wangu 3:3 Habakuki.
Nipo.
Yaani wewe huwezi kutoka hapo. Mtume Muhammad amejaa kwenye Biblia kila mahali. Kila mahali ni Mtume Muhammad. Hizi hoja zote amekuja, yani kumpinga kwake Mtume Muhammad ni kwa sababu ya mwanamke wake. Yaani unampinga Mtume Muhammad kwa sababu ya mke wake. Mke wake mwenyewe amemkubali, si wewe mwenyewe mkubali basi. Kama hoja yako unashikilia Khadija, yani unamfuata Khadija. Khadija mwenyewe alikuwa Muislamu akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hoja yako ni yule padri Waraka bin Naufal, Waraka alitangaza akasema yeye ako tayari kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ni babu yake, babu yake alienda akamtukuza na akamuombea katika Al-Kaaba. Sasa swali yake, alimuombea katika dini gani? Wewe mwenyewe sasa hivi nikikupatia 500 utaniambia shukran sana, Mungu akuzidishie. Unaniombea kwa dini gani?
Unajua alisoma nusu ya waraka.
Tatizo yake ndio hiyo.
Hata Isa anamwambia Isa pia ilikuwa hivyo utume wake.
Hata Isa utume wake ilikuwa hivyo hivyo, ilikuwa imetabiriwa hivyo hivyo.
Anasema
Twende vitu baba.
nakubashiria Muhammad,
Na kubashiria Muhammad, huo ndio utume.
huo ndio utume
Na hii ni kitabu yako umekuja nayo.
yako tumekuja nayo ya River Road.
Angalia. Unachemsha nguruwe na mafuta yake. Hii ni kitabu yako tunakuanga nayo. Endelea.
Sema huo ndio utume uliomwendea Nabii Musa
Huyo ndio utume. Ndio ilivyomwendea Nabii Musa hivyo hivyo tu.
na Nabii Isa.
Endelea. Hata Bwana Yesu ilikuwa kama ya nabii.
Mbona hakusema mpaka hivyo?
Angejikuna kuna angesoma hapo.
Kweli sana
Anaogopa. Njoo hapa tubainishie kwa nini unampinga Nabii Muhammad.
sallallahu rahmatan.
Usilete story mingi. Sema tu hutaki kufunga saumu, unataka kukula kila siku. Sema tu ukweli. Sema unaogopa maji ya fajiri ni baridi, tutachemsha kwa ajili yako tu, tutaweka hita. Utawadhe, utasikia baridi ndacha.
Ama kwa sababu si Myahudi
Ama kwa sababu si Myahudi, shida yako ni nini?
hatuelewi.
Unampinga bure. 18:18 Kumbukumbu la Torati. Twende vitu.
18:18 nasema hivi,
Huyo Afardoti ndo anakuja sasa, macho nne.
lazima huyu mwenyewe nimemlemea.
Ndo, yani wanasema Yesu ni dawa, lakini yeye macho nne Yesu ameshindwa kumponya. Anavaa miwani. Iko wapi hiyo miujiza? Hawa watu wanadanganya sana. Twende vitu.
Mimi nitawainulia nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe,
Mungu anasema mimi nitakuondolea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe.
nami nitatia maneno yangu kinywani mwake
Na Mungu anasema yule nabii akikuja, Mungu atatia maneno yake kinywani mwa yule.
nabii, naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
Endelea. Na Mungu anasema atawaambia yote ambaye Mungu anamwamuru. Endelea.
Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu
Na ukikataa kusikiliza maneno ya huyo nabii ambaye Mungu anatia maneno kinywani mwake, hasemi kwa matamanio ya nafsi yake huyu nabii. Biblia inasema hasemi kwa lengo lake, bali anasema yale ambayo amefundishwa na Mwenyezi Mungu. Huyu nabii wa pekee Anayefanana na Musa, ambaye nabii pekee ameoa kama Musa, nabii pekee ambaye alifanya hijra. Musa alitoka Egypt akaenda Kanani, Mtume Muhammad ametoka Maka akaenda Madina. Nabii pekee aliyekuwa na watoto kama Musa, nabii pekee ambaye Mungu anasema atatia maneno kinywani mwake ni nani? 53:3 Qur'ani.
Haya.
Muona mafundisho yanavyoenda bwana, taratibu tu kwa hikma.
Na arsalna ilaykum rasulan alaykum kama
Shahidan arsalna ila fir'auna rasula. Utasoma hiyo 73:13 pia tumalizie, nimpatie maiki hapa mwenyekiti.
hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Mungu anasema wala Mtume Muhammad hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. Endelea.
hayakuwa haya anayosema
Na Biblia inasema hatasema kwa matamanio ya nafsi yake, atasema ya Mwenyezi Mungu tu. Na Biblia Qur'ani inatuambia hayakuwa haya anayoyasema ila.
ila ni wahi, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Kwa hivyo hii yote ni wahi na ufunuo uliofunuliwa kwa Mwenyezi Mungu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah amemfananisha Musa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Suratu Dhariyat aya 15, anamwambia 73:15, andika kama unataka kuandika. Anamwambia inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna.
Rasula
Tunatumiwa mtume atakuwa shahidi juu yetu kama yule mtume aliyetumwa kwa nani?
kwa Firaun
Kwa hivyo Mtume Muhammad amefananishwa na nani?
na Musa alayhi.
Njoo hapa utuambie huyu anayefanana na Musa ni Yesu. Unakujiwa hapa na mzee wetu hapa Ibrahimu.
Haya,
Funga kazi. Salamu alaikum.
waalaikum salam.
Mashaallah. Takbir. Takbir.
Mbona amekasirika?
Lazima akasirike.
Allahu akbar. Haya, alafu naambiwa watu
Idris,
Mwambie
wamechanganyika na hii si mkutano wa siasa, ni wa dini.
Idris,
Kwa hiyo tunaomba tuheshimu hiyo.
magaciisa waay
Idris Sharif.
Kina mama wakae eneo lao na wanaume wakae eneo lao.
Idris Sharif. NDACHA, mwambie rafiki yangu bana asikasirike bana.
Kwa hivyo tunaomba wale kina mama hapo pande hii wa Kiislamu njooni.